Tanzania baada ya kutoka kwenda kufanyiwa surgery ambayo mpaka sasa hivi mimi sijaona surgery. Wasalimie Watanzania Masha ambao walikuwa wanajua huko mahututi kweli kweli.
Ah, njoo.
Jamani, Masha Love huyu hapa na alivyo mrembo sasa. Hebu tuambie Watanzania ulifanya surgery, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kama kawa.
Ndoa yako ipo?
Ipo.
Ipo.
Ndo wangu ninayo kabisa. Dida. Sema unajua sipendagi kuweka vitu vyangu mtandaoni vya maisha yangu.
Okay.
Kuna vitu ambavyo binafsi vinatakiwa vibaki kuwa binafsi.
Okay. Mume wako anakubaliana na vile ambavyo vinaonekana?
Anajua mimi tu natafuta ugali, sio maisha yangu hayo.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa. Vipi kuhusiana na surgery ile ambayo ulienda kufanya kule Uturuki? Maana sasa hivi mtu tukiaga tunaenda Uturuki, hata kuchukua mizigo ya dukani tunaambiwa tumeenda kutoa mambo fulani amazing. Vipi, umefanya ukufanya?
Na hiyo surgery yenyewe sijaiona hapo bado Masha.
Mimi naona Masha lile lile.
We stop.
Naona shaboko hapo.
Kadi ya kwanza, kadi ya pili, kadi ya tatu, kaa pembeni. Yaani ukitikisika tu nimekuzima na mzigo niko nao. Kama unavyonijua sina ubabai, Chura Superstar, niko live nyumba ndogo. Ha. Surgery nimeifanya vizuri kabisa sababu bosi wangu sio cockroach. Kama mnavyomjua Esther Dalali ana mbaya mbaya, ni mzee tu wa kumwaga mahela muda wote. Ushaelewa?
Umefanya surgery ya nini?
Nimefanya surgery kwa sababu huu mzigo Dida, unajua watu hawajui. Sema sijataka tu kuwaambia. Kuna vitu vingine mtu unachoka kuwaelezea Watanzania kila siku.
Ndio.
Mimi nimefanya surgery, nimetoa ili mzigo ulikuwa mkubwa mpaka hapa. Kwa hiyo kuna nyama za huku za pembeni na chuchu yangu ilikuwa imebondeka, yani haionekani.
Umetoa nyama za pembeni.
Kwa hiyo nikafanya surgery ya chuchu, nimeongeza chuchu. Sasa hivi ninashukuru Mwenyezi Mungu nina chuchu kama kidole hiki kirefu. Sababu mume wangu alikuwa anapata shida muda mwingine mambo ya ndani.
Basi. Okay.
Sasa vitu kama hiyo nitavisema.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru Chuchu Hans.